Wakati Yesu alifika pale, shuka, kwa sababu leo mimi nitakuwa mgeni katika nyumba yako. Praise the name of Jesus. Hakuna mtu ambaye Yesu Kristo hawezi tembelea, na sitaki ujidharau kamwe. As long as you are watching me tonight, it means because you are watching me that you are alive. You are alive because Jesus Christ is not done with you yet. Hallelujah. You can be saved. You may be a drug addict. You can be saved. You may be a prostitute. You can be saved. Hallelujah. Unaweza kuwa umetoka nyumba na familia ambayo hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kiri Yesu Kristo kama Bwana. Ninasema ya kwamba unaweza kuokoka. Haleluya. Inawezekana umetenda dhambi, umeingia ndani ya dhambi kiwango ya kwamba umejiangalia, umejikosea, unaona ile kitu imebaki, umegojea tu kifo uishe, ukufe, uangamie. Na kuambia siku ya leo, Jesus Christ came because of you. Hata alitumia njia zisizofaa, angefanya vile angetaka. He was in authority, he was a chief collector. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo alitumia ile cheo, akatumia ile nafasi, kama vile watu wengi, viongozi wengi hata katika nchi ya Kenya, vile wanatumia cheo chao na vyeo ambao Mungu amewapatia kujitajirisha. Wananyanyasa watu maskini ili wajitajirishe wao wenyewe. Praise the name of Jesus. That was the kind of Zakayo. And the Bible says, wakati Yesu Kristo alimuita Zakayo, akamwambia nitakuwa mgeni wako siku ya leo, na Zakayo akampokea kwa furaha sana. Haleluya, praise the name of Jesus. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu hakuna mtu. Haleluya. Na kitu cha kwanza ili uokoke, God in heaven will first of all give you a mighty, a great desire to see Jesus, and then Jesus will come into your life. Hallelujah. Kuna kitu ya kwanza kutamani. The Bible says what to refresh you, to bring you back to God where you belong, to bring you back, to purchase you back to the Father, to purchase you back to the kingdom that you belong, the kingdom of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wakati Yesu Kristo aliingia katika nyumba ya Zakayo, listen to this very carefully. Wakati na Zakayo, the said to Jesus Christ, hallelujah, behold, Lord, half of my goods I will give it to the poor. And if I have taken anything from anybody forcibly, by false accusations, I will return to them 4 times. Praise the name of Jesus. Maandiko hii ama katika hiyo mstari tunaona ya kwamba Zakayo baada ya kukaa na Yesu chini, because Jesus Christ is the light of the world. Hallelujah. And Zakayo was living in darkness. Kitu ya kwanza Yesu Kristo alimletea mwangaza. You need the light of God. Hallelujah. You need the light of God to bring you out of darkness. Leave your sins. Hate your sins. Receive Jesus Christ. Receive the light of God. Hallelujah. Zakayo akamwambia Yesu, nitapeana utajiri wangu katikati. Hallelujah. Before then, he valued so much. He valued wealth so much. He valued money so much. But now he has received Jesus. Hallelujah. He was so rich, but he was so poor. Why? Because without Jesus, even if you gain the whole world, without Jesus, you are as good as dead. Zakayo akajua ya kwamba kumbe nilikuwa kipofu, kumbe nilikuwa nimekufa katika dhambi. He Was dead in sin. He was in darkness. He was dead in sin. He was in darkness. He was blind. He could not see. Though he had eyes, he could see with his eyes, but he was blind. Praise the name of Jesus. Akamwambia Yesu, "Nitatoa mali yangu nusu nipeane kwa maskini." Hapo ndipo wakati alipokea Yesu Kristo, wakati mwangaza wa Yesu uliingia, hapo ndipo alijua ya kwamba nilikuwa natenda dhambi. Alifikiria akijitajirisha na kuiba watu, hakuona ikiwa shida, but when he received Jesus, alijua dhambi zake. Praise the name of Jesus. You will never know your sins until you receive Jesus Christ as your personal savior. It is until Jesus Christ comes into your life that you will know the power of the sins that you have been committing. Hate sins, come to Jesus. Hallelujah. Basi Zakayo akamwambia, "Na kama kuna mtu ambaye nilinyang'anya mali yake kwa njia isiyofaa." Haleluya. Unajua kawaida ya mwanadamu wakati ametenda dhambi na anakuja kuikiri, anasemanga "na kama." Haleluya. Sijui kwa sababu gani alisema "na kama kuna mtu ambaye nilinyang'anya mali yake." Praise the name of Jesus. I am going to return it four times. Haleluya. Zakayo sasa amepokea Yesu, amepokea furaha ya ajabu, amejijua, amejielewa, amejifahamu, amefufuka. Praise the